Hii ni taarifa mbaya kabisa kutoka kwa Diva pamoja na mume wake ambaye watu wengi sana wanapendelea kumuita kama Shehe. Na kupitia Instagram Diva kuna posti mbalimbali ambazo ameweza kutuandikia siku ya leo na ametufahamisha kuna mambo ambayo yanaendelea na ni wazi kabisa kwamba sasa hivi hayupo sawa kati yake yeye pamoja na mumewe. Na ndoa yao kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka jana tu, hapa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa Diva pamoja na mume wake wamekaa kwenye ndoa, na leo hii Diva anajutia kabisa maamuzi haya aliyoyafanya kuingia kwenye ndoa pamoja na huyu mwanaume ambaye kiukweli kabisa anasema kwamba alikuwa hajamjua vizuri. Diva kuna posti tatu ameziposti kupitia Instagram, lakini kuna hii posti ambayo Diva ameandika na imetushangaza watu wengi sana. Na basi nitaanza na hii posti ambayo Diva anaelezea kwamba alikuwa na ujauzito, lakini ujauzito wake ulitoka kwa kipigo ambacho alipokea kutoka kwa huyu mwanaume, na hivyo mtoto huyu ambaye alikuwa tumboni kwa Diva akafariki. Hapa Diva ameandika maneno yafuatayo. Amesema, I wish nirudishe siku nyuma, akili yangu nikae sawa, na ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa hivi. Siku hii ni siku ambayo nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani yupoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo. Hapa Diva anaelezea kwamba alipigwa na akapoteza mtoto wake, na hadi sasa hivi Diva ana mtoto na vitu kama hivyo. Na hii ni posti ya mwisho kabisa ambayo Diva ameweza kuiandika siku ya leo. Hapa juu ameposti video akiwa amevaa shela, ilikuwa ni siku yake ya harusi. Lakini tunarudi moja kwa moja kwenye posti ya kwanza. Diva leo hii amecharuka na kuandika maneno yafuatayo. Alianza kwa kuposti picha ya mpenzi wake huyu, ya mume wake huyu ambaye kwa sasa hivi Diva anasema kwamba wameshaachana, na Diva aliandika maneno yafuatayo. Alisema, wanaofanyiwa dua na wewe naonea huruma sana. Ninaonea huruma sana kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoposti na hizo dua ambazo unafanya kila kukicha. Huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema lakini bado. Na nimekufanyia kila kitu lakini una roho ya ajabu sana, sijai kuona. Yaani nina mengi sana ya kushare na Watanzania na nitaongea kila kitu. Na hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa nakuja kwenye ofisi kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi sana. Lakini kwa jitihada zangu ili tu nisichanganye maisha ya ofisini pamoja na kazi, nilijitahidi kufanya kazi very professional, lakini kipindi kile nilikuwa ninapitia mambo magumu sana. Mungu ananiona. Mungu anajua, anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati nakanyaga chupa tumepata ajali, upone wewe, mimi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha natafuta pesa za bili za hospitali, kila mtu alikukimbia na alikutenga, lakini mimi nilikuwepo pale. Yaani ulivyo na matendo yako, Mungu tu ndiye ambaye anajua. Hii ni post ya Diva na hajaishia hapo, anaendelea na kusema maneno yafuatayo. Anasema, malipo ni hapa hapa duniani. Mungu atakuonyesha kwa kila jambo, kwa kila jambo ambalo umenitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nililodondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atalipa. Maana anaweza kuandika mambo mengi sana hapa, ulivyo na matendo yako tofauti jamani. Na nimejaribu vitu vingi sana na Mungu anajua kabisa mambo yote ambayo nimepitia kwa ajili yako. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. Diva anasema kwamba anaondoka nyumbani kwa huyu mwanaume usiku wa leo. Anasema, anaendelea hapa na kusema maneno yafuatayo. Anasema, natamani mimi na wewe tumalize kwa amani kabisa na sitolia tena nikiondoka humu ndani, sitolia na nitasimama kama mwanamke shujaa kabisa. Nimekufanyia wema uliopitiliza, nimekujali sana, nimekuuguza. Kila ulipoumwa nilihangaika na tafuta pesa upone tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote vile. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa, nilikuwepo pale na nilikuwepo peke yangu. Jamani, sijui niandikaje maana ni mengi sana. Na nilikuwa ninaamka kila siku saa 11 asubuhi kuhakikisha kwamba unapata kila huduma. Jamani, sio hayo tu, kuna mengi sana ambayo ningependa kushare. Haya ni maneno mbalimbali ambayo Diva ameweza kuandika kupitia Instagram, lakini kwa wale wote ambao zamani walikuwa wanamchukia Diva, leo hii pale chini nimeona watu wengi wanampa pole Diva kwa namna ambavyo Diva ameandika maneno, ni kama amepitia shida kweli kweli. Ni maneno mazito sana, na namna ambavyo Diva ameandika haya maneno utajua kabisa kwamba sasa hivi Diva amechoka na anatamani kuishi yeye kama yeye single. Hivyo Diva kuanzia leo sio mke tena wa huyu mwanaume, kwa sababu huyu mwanaume inaonekana tayari kabisa ana shida. Na of course kama unakumbuka vizuri kipindi ambacho Diva amefunga ndoa na huyu mwanaume, kuna yule mke wa kwanza sasa wa huyu mwanaume, kuna lawama mbalimbali ambazo alikuwa anaongea kwamba huyu mwanaume ana tabia chafu na nini, lakini Diva alikuwa hazisikii kabisa na alikuwa amefungwa, kama ambavyo Diva anasema kwamba alikuwa amefungwa. Lakini cha kushangaza zaidi, alishawahi kupigwa kipigo hadi ujauzito ukatoka. Hilo ni jambo ambalo limehuzunisha watu wengi sana, na ni jambo ambalo kiukweli kabisa kipigo tu ambacho Diva alipigwa hapa ndicho ambacho kimewapa watu wengi hasira na kusema kweli huyu si mwanaume mzuri. Tukutane hapo chini tujadiliane, na kama una ushauri wote kwa Diva tukutane hapo na uwezo kumwandikia Diva neno lolote la faraja. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Asante.